Mfuatiliaji na mtazamaji wa Habo TV, leo hii tena tumerejea katika ranchi hii ya Narco eneo la 27 maarufu kama 27 linalopatikana ndani ya wilaya ya Kongwa na mkoani Dodoma, kukuletea au kukuangazia taratibu mbalimbali ambazo zinafanywa na watumishi wa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Leo hii tutakwenda kuangalia shughuli mbalimbali ambazo wakazi wa hapa au watumishi wa hapa huzifanya. Baki nami, hii ni Habo TV, burudani na elimu kwa wote.
Kwa majina naitwa Wilson Godfrey Mabonde. Katika boma hili ni na kitengo cha security, yani ulinzi. Kwenye hii ranchi kuna aina tatu za wafanyakazi. Kuna headman ambaye ndio kiongozi wa boma, kuna mlinzi ambaye ni msaidizi wa headman ambaye kazi yake ni usiku tu kulinda ng'ombe na usalama wa boma kwa ujumla. Alafu kuna wachungi ambao wenyewe kupeleka nani ng'ombe katika machungo kuzionyesha usalama katika huko. Kwa hapa tupo vizuri, maana tunaishi kama familia. Mfano changamoto tunazopitia, unakuta kuna wanyama wakali wanajeruhi ng'ombe hizi, mfano fisi. Kuna wezi bado, unakuta katika boma hili nipo peke yangu. Kwa hiyo changamoto kama hiyo natakiwa niongezee hata mwenzangu kidogo, tuwe wawili. Na kingine silaha tunazotumia ni silaha duni, yani zile za kizamani. Tunatumia marungu wakati tunapambana na mafisi.
Changamoto nimekutana nazo mara nyingi tu. Kwa mfano hapo kuna wezi fulani walikuja hapa ila hawakufanikiwa. Haya, kwa mfano leo tumekumbana na fisi ndani kaachia ndama. Fisi huwa wanakuchora wewe mlinzi uko katika eneo gani. Unakuta mwingine anakuja saa 3, mwingine saa 7 hivyo, kwa hiyo hawana muda maalum. Majukumu mengine kama kutengeneza zizi kama limeachia sehemu ni moja ya majukumu yangu ya ulinzi. Yangu kero labda ni umeme tu, kwa sababu kama huduma zipo hapo, japokuwa sio mbali sana, karibu headquarter tunaita, ambako ni makao makuu ya ranch. Kwa hiyo pale kuna kila kitu, kuna hospitali, makanisa, nini. Lakini kumba zizini wangeboresha, wangeleta umeme ingekuwa vizuri zaidi. Changamoto ya maji ilikuwepo kidogo hapa, naona uafadhali upo kwa sababu ametuletea kisima kile, lakini tulipokuwa tuna kisima kimoja tunachotegemea tukawa tunafeli, na mwingine mnakuta mna kiu kabisa, mnaenda kuchota maji huko mbali. Lakini kwa sasa hiyo huduma ya maji kero ya maji hamna. Shauri serikali iboreshe baadhi ya miundombinu, kwa mfano kwenye boma langu, kwa mfano sehemu ya kulishia pumba hii tunaita feed lot. Na pongezi kwa asilimia kubwa wanajitahidi, wameboresha vingi. Kwa mfano kero ya maji wameshatatua hiyo, kuna kero zingine nazo wameshatatua, kwa hiyo wanajitahidi.
Ya, ulikuwa nami Habo TV katika makala haya tuliyokuletea, na usipange kukosa katika vipindi vyote vinavyoendelea ndani ya Habo TV. Na kama ulikuwa hujasubscribe, ingia katika channel yetu ya Habo TV, subscribe, shusha comment, like na kushare ili uwe wa kwanza kuendelea kupata matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika eneo letu la Kongwa, lakini pia mkoa mzima wa Dodoma. Hii ni Habo TV, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea.